Alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Al-hudhur al-karim wal jam'u al-mubarak, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nas'alu Allah tabaraka wa ta'ala yaj'alana mimman qala fihi fabashshir ibad alladhina yastami'una al-qawla wa yattabi'una ahsana ulaika alladhina hadahum Allahu wa ulaika hum ulul albab. Watukufu wa Islamu, tunashukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuafikia kuja katika kikao chetu cha kila siku cha tafsir baina al-adhan ila al-iqama, kikao ambacho tuna tafsiri Suratul Mu'minun katika aya 10 za kwanza za Suratul Mu'minun. Leo insha Allah tutakwenda kumaliza katika aya ya 10 ambayo inashikana na aya ya 11, qaulul haqq jalla fi ula. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ya kwanza mpaka aya ya 9 ametaja sifatul mu'minun, sifa za waumini mbalimbali, akitaja takriban sifa 6 ambazo huyu mu'min anafaa kuwa nazo. Kumalizia, qala Allahu ta'ala, Allah akasema ulaika humul warithun alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Akamaliza hizi aya min awail surati almu'minun bihataini ayataini alkarimataini, ulaika humul warithun, hakika ya hao ni warithi. Ulaika man hum, ni kina nani hao ambao ni warithi? Humul ladhina wasafahum Allahu bisifat min bidayati sura, wale ambao watarithi ni wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amesifu sifa zao. Kad aflaha almu'minun, wamefaulu waumini. Alladhina hum fi salatihim khashi'un, ni wale ambao hao watakaorithi ni ambao katika swala zao khashi'un, wana khushu. Walladhina hum lizakati fa'ilun, hao watakaorithi ni wale ambao wanatoa zaka, wanatakasa nafsi zao. Walladhina hum anil laghwi mu'ridun, hao watakaorithi ni wale ambao wanakuwa mbali na upuzi. Hizi ni sifa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika hizi aya 9 kwenda ya 10 na 11. Watakaorithi ni wale ambao huku juu ameeleza sifa zao ambazo tumeishi nazo tukizichambua katika masiku haya ya mwanzo. Wale watakaorithi Ni wale ambao walladhina hum lifurujihim hafidhun, ni wale ambao watakaohifadhi tupu zao. Sifa anasifu wale watu ambao watarithi. Walladhina hum liamanatihim wa ahdihim raun, ni wale ambao katika sifa zao wanatekeleza na wanahifadhi amana na wanatekeleza ahadi, kama tulivyoona katika siku zilizopita. Sasa wale wote ambao watakuwa na sifa hizi, Allahumma ja'alna minhum wa ma'ahum. Kwanza kad aflaha, kwanza wamefaulu, najahu wafazu. Kwanza ulaika humul warithun, hao ndio watakaorithi. Na mwenye kurithi, ahbabi fillah, huwezi rithiwa kisheria mpaka ufe. Ukishakufa ndio utarithiwa. Na ndio maana katika mirathi kuna ashabul irth, wale wenye kumrithi huyu aliyekufa. Wallahu Allah subhanahu wa ta'ala huwa alwarith, warith, Allah huwa alwarith, Allah ndiye mrithi. Allah atarithi nini? Yarithu al-ardha wa man 'alayha. Allah ameiumba hiyo ardhi na atairithi. Kullu man 'alayha fani, kila aliyeko juu ardhi atakufa. Alafu mwenyewe Allah alwarith atasema liman almulku alyawm, leo ufalme ni wa nani? Liman almulku alyawm, mirathi inamjia Allah, wa huwa alwarith yarithu al-ardha wa man 'alayha, kullu shay alwarith. Ahbabi fillah, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atueleza vipi hawa waumini wenye sifa ambazo Allah amezitaja watakuwa warithi. Kabla ya mtume hadithi yake, tuunganisha maneno ndio tufahamu vizuri. Watarithi nini? Alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun, kile kitakachorithiwa ni firdaus, ni janna. Jannatul firdaus ndiyo itarithiwa na kina nani? Kad aflaha almu'minun, hawa waumini wenye sifa hizi sita ambazo zimetajwa, ulaika humul warithuna alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Sasa ulaika humul warithun, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atuambia ma min ahadin illa walahu manzilan, hakuna katika ya sisi wanadamu, hakuna katika ya wanadamu isipokuwa wana nyumba mbili, manzilun fil janna wa manzilun fil nar. Kila mmoja wetu Muislamu na kafiri, Allah amemwandalia nyumba janna na amemwandalia nyumba jahannam. Allah amemwandalia mashukio janna na amemwandalia mashukio jahannam. Ndio maana mshairi akasema huma mahallani la lilmar'i ghayruhuma fanzur linafsika ay dari takhtaru ad-daru daru na'imin in amilta bima yurdi al-ilahi wa in khallaftahu fannaru huma mahallani la lilmar'i ghayruhuma. Kuna sehemu mbili ambazo mwanadamu ataangukia, hakuna ya tatu.
Imma aljanna wa imma an-nar. Kwa Mtume atuambia kila mmoja wetu ana sehemu yake ya janna na ana sehemu yake ya jahannam. Sasa Mtume katika hadithi anasema idha dakhala ama idha dakhalu ahlul jannati aljannata, watakapoingia watu wa janna kuingia janna, Allahumma ij'alna minhum wa ma'ahum. Watakapoingia janna watu wa janna watapata mashukio yao walioandikiwa, watapata nyumba zao za janna, alafu watarithi zile nyumba ama zile yale mashukio ama zile sehemu za ahlun nar, walioingia jahannam, wale walioingia motoni, nyumba zao na sehemu zao zitakuwa zimeachwa hazina mtu, kwa sababu wamefeli janna, hawakuingia, wameingia motoni. Kwa hivyo sehemu zao zitabaki zasubiria warithi, ulaika humul warithun. Kwa hivyo watazirithi zile sehemu za watu wa motoni, watachukua wao. Ulaika humul warithun, Allahumma ij'alna minhum wa ma'ahum. Wa idha dakhalu ahlun nari nara, na watakapoingia watu wa motoni motoni, naudhu bika minan nar, ya Allah tuweke mbali na moto wa jahannam. Allahumma qina adhabaka yawma tab'athu ibadak. Allahumma inna nas'aluka aljanna wa na'udhu bika minan nar. Allahumma inna nas'aluka aljanna wa na'udhu bika minan nar. Allahumma inna nas'aluka aljannata alfirdaus wa na'udhu bika min nari jahannam. Watakapoingia motoni watu wa motoni watapata sehemu walizoandaliwa watu wa janna ziko empty, wameziacha sehemu zao za motoni, wameenda janna. Watu wa motoni watarithi sehemu za watu wa janna motoni. Ulaika humul warithun. Kwa hivyo kila mmoja wetu ana sehemu yake ya janna na ana sehemu yake ya jahannam. Utakavyoishi na utakavyokuwa muumini mzuri na utakavyoishi katika manhaj na mfumo anaotaka Allah na mtume wake, ukapata husnul khatima, utaingia janna. Ukiingia janna utarithi sehemu ya mtu ambaye ameenda motoni, utarithi na sehemu yako ya motoni atarithi mtu ataingia motoni. Ulaika humul warithun alladhina yarithuna alfirdaus hum fiha khalidun. Wanarithi nini? Wanarithi jannatul firdaus. Kina nani? Kad aflaha almu'minun, hao waliotaja mu'min hao kwa sifa hizi walizotaja nazo, natija yao wataingia janna, watarithi jannatul firdaus. Ahbabi fillah, wama adraka ma jannatul firdaus, na ni lipi la kukujulisha ni nini hii jannatul firdaus? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume anatuambia jannatul firdaus hiya a'la aljinan, hiyo ndio janna ya juu kabisa, ni janna ya thamani kabisa kuliko janna zote. Hiyo ndio ya thamani, hiyo ndio upeo wa janna. Huko kuna mambo makubwa ndugu zangu. A'adadtu liibadi as-salihina ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Mambo yaliyoko Jannatul Firdaus katika janna zingine hakuna. Ndio Mtume akatwambia, idha sa'altumullaha aljannata, mtakapoomba janna enyi waumini, fas'alu aljannata alfirdaus, ombeni jannatul firdaus, msiombe janna tu, la, omba, ongeza firdaus mbele, kwa sababu janna ziko nyingi. Jannatul ma'wa, Jannatul Firdaus, janna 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 nyingi, milango ni mingi, milango minane. Wewe omba Jannatul Firdaus, a'la aljinan, ni janna ya juu kabisa. Wa awsatul janna, na ni janna iliyopana kubwa. Wa minha, na katika Firdaus, tufajjiru minha al-anhar, ile michemichemi. Subhanallah. Sheikh asema nini? Asema katika kuomba janna, omba Firdaus. Kusuruha dhahabun wal misku tinatuha arrahmanu nashiha aljaru ahmadu warrahmanu nashiha kusuruha dhahabun wal misku tinatuha wazafaranu hashishun nabitun fiha. Allah ndo ameiumba kwa mkono wake. Jirani yako Mtume Muhammad, mchanga yake ni miski, mimea yake ni zaafaran. Firdaus, Mtume atuambia sakfuha arshu rahman, sakafu yake juu yake kuna arshi ya Allah Rabbul alamin malikul muluk. Ulaika humul warithuna alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun, watabaki humu milele. Qad aflaha almu'minun, Allahumma ij'alna minhum. Mama kumalizia, ahbabi billah, kalimatul firdaus ni kalima rumia, ni neno ambalo asili yake si Kiarabu, ni Kirum na Kifars. Firdaus warada fil Qur'an al-Karim fi mawdi'aini, katika Qur'an yote neno Firdaus limetajwa mara mbili peke yake katika Qur'an, kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mara mbili. Mara ya kwanza katika Suratul Mu'minun, alladhina yarithuna firdausa, na mara ya pili ni katika Suratul Kahf, innal ladhina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Nuzula, mara mbili tu. Ahbabi fillah, tukifikia hapa tumemaliza tafsiri ya Suratul Mu'minun katika masiku haya ya kwanza. Twamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, atujalie miongoni mwa qad aflaha almu'minun, atujalie miongoni ambao yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun, atujalie miongoni mwa wale ambao tutasifika na hizi sifa ambazo Allah amewasifu waumini katika Suratul Firdaus. Insha Allah kesho biidhnillah tutaanza jambo lingine ambalo tutakumbushana katika mema mingi na mazuri katika dini yetu. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu ala rasulillahi al-amin. Subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Ahsantum wa barakallahu fikum.